Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula.
Sana. Shetani kazi yake kumwambia mtu fanya dhambi. Akishafanya dhambi, baadaye anaambia akhafu Allah, hakika ya mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio shetani. Ndio maana jambo lolote baya ukilifanya baadaye lazima ujute. Sasa ningelijua usikubali kuja mwisho wa safari. Nataka nikwambie jambo moja. Mwanzo mzuri mara nyingi sana huishaga vibaya, ila mwanzo mbaya mara nyingi sana huishaga vizuri. Sasa je, wewe mwanzo wako mbaya unataka kumaliza vizuri au unataka kumaliza hivyo kibaya ubaya?
Ah, wewe hivi nani ambaye anapenda anze vibaya amalize vibaya? Yaani katika maisha kila mtu anapenda anze vibaya amalize vizuri.
Oh, oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaua.
Kaka,
No.
samahani, unaenda wapi?
Bila samani. Naenda masjidi mara moja.
Utawahi kurudi?
Naenda kurudi. Kuna tatizo?
Ndiyo.
Lipi?
Mama ameacha tambi kwa bonge.
Yes.
Wa upitie basi uniletee nipike.
Sawa, nitapitia. Kwani una tatizo gani mpaka wewe unaniagiza mimi nipitie tena?
Nimebandika maharage jikoni.
Wewe unaogopa kwamba ukitoka ataungua, sio?
Ndiyo.
Basi sawa. Ngoja niende masjidi hapo, afu nitapitia kwa bonge, nitakuletea tambi zako.
Uwahi kurudi sasa.
Sawa, hamna shida, nitakurudi. Uache kudeka sasa, umesikia?
Mimi ndo mtoto wenu wa mwisho, lazima nideke.
Basi sawa, acha niende masjidi, kutoka masjidi hapo napitia tambi. Umesikia ndugu wangu?
Haya kaka.
Basi haya, inshallah baadaye.
Haya.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Majogo, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Yaani inamaanisha kwamba wewe ni kijana wa Muislamu. Wewe ni kijana wa Kiislamu na umelelewa katika mifupa ya Kiislamu na dini unaijua vizuri.
Aswa
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wa ihsaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na unajua kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini unalewa?
hapo umeongea pointi. Yaani katika siku umeongea pointi, leo umeongea barabara. Sawa, hamna shida. Namwomba Mungu nitabadilika.
Shekhe, hakuna kitu kibaya kama siku ya mwisho utapokuwa unaulizwa maswali alafu kashindwa kujibu maswali wakati majibu ulikuwa nayo. Shekhe, mtihani mkubwa sana. Shetani kazi yake kumwambia mtu fanya dhambi. Akishafanya dhambi, baadaye anaambia akhafu Allah, hakika ya mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio shetani. Ndio maana jambo lolote baya ukilifanya baadaye lazima ujute. Sasa ningelijua usikubali kuja mwisho wa safari. Nataka nikwambie jambo moja. Mwanzo mzuri mara nyingi sana huishaga vibaya, ila mwanzo mbaya mara nyingi sana huishaga vizuri. Sasa je, wewe mwanzo wako mbaya unataka kumaliza vizuri au unataka kumaliza hivyo kibaya ubaya?
Ah, wewe hivi nani ambaye anapenda anze vibaya amalize vibaya? Yaani katika maisha kila mtu anapenda anze vibaya amalize vizuri. Mimi napenda nimalize vizuri sana tu.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kosa lolote utakalolifanya wewe asiweze kukusamehe.
Ndio.
Huenda kuna kitu kinakuchanganya kinakufanya ukahisi kwamba labda utasamehewa. Chochote utachokifanya Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakusamehe. Hebu rudi kwa Mola wako.
Basi sawa. Asante Mungu. Na Mungu akubariki.
Amina. Lakini wakati unazungumza maneno, jua unazungumza maneno hayo mbele ya madrasa hii hapa, umeona? Munawwara.
Ndio.
Jengo la Mwenyezi Mungu linakuona.
Naiona lina herufi kabisa za Kiislamu.
Unaliona eh? Limeandikwaje pale? Hebu soma limeandikwaje. Unaogopa kutaja maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu unaijua umelewa. Ina maana kwamba dini unayo, unachokifanya ni makusudi. Shekhe, na nafikiri tukionana wakati mwingine tutaonana kwenye jengo lile masjidi ile. Wote tukiswali pamoja. Sawa sawa.
Sawa bwana.
Tumekubaliana shekhe.
Hamna shida.
Usije ukategemea kwamba kusaliwa bila kusali mwenyewe. Tengeneza kwanza amali, ukifika huko amali zako ndo zinahesabiwa. Usitegemee kwamba hapa tu ufanye kwako ya ujana alafu kifa watu watakuombea dua watasema kila rahisi tu bila kutenda mwenyewe.
Basi sawa.
Innamal a'malu binniyati, hakika ya kila matendo uzingatie kwa nia. Kwa chochote unachokipanga mbele ya Mwenyezi Mungu atakipokea shekhe.
Asante.
Aya, basi mimi nipo ndani madrasa hapa naendelea na watoto.
Ngoja nifike.
Ufike wapi? Nyumbani uenda kwenye klabu?
Ili kuelekea tumbo.
Sawa.
Asante bwana. Mungu akubless.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule fanyi ibada, yule anadharau tu, kibri kimemjaa ndani ya Ramadhan. Tuitumie Ramadhani ndani ya Ramadhani, Mungu asamee makosa yetu ndani ya Ramadhani. Kuna mambo mengi sana ndani yake, wengine Ramadhani wanafanya lana mala pake.
Mimi nipo msikitini hapa ndugu yangu. Nishafika ndio, nipo hapa msikitini hapa. Chapu basi.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya
Hivi Abubakari huwa na matatizo gani? Kinachokufanya wewe usiingie humu msikitini nini?
Kwani kilichonileta mimi kuingia msikitini au kimenileta mimi kunani kufuata ufunguo?
Wewe ni Muislamu au ni dini gani ambayo inakufanya wewe upaone huku kama sio sehemu sahihi kwako?
Bwana ndugu yangu Lama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi msikitini siwezi kuingia kwa sasa hivi, nina sababu zangu za msingi. Ushaelewa? Pale nitakapokamilika mimi nitaingia. Si msikiti wetu bwana.
Aha, sababu gani ambayo inakufanya wewe usiingie humu?
Bwana, Sasa mimi nakupa uwazi, maana yake nazunguka zunguka, nimezunguka, unanichimba chimba. Mimi siwezi kuingia masjidi mpaka pale nitakapomuona Sheikh Ibrahim aswalishi huu msikiti.
Unasema?
Mpaka pale nitakapoona Sheikh Ibrahim aswalishi hapa msikitini. Kwani jamani hamwezi kufanya utaratibu mkabadilisha shehe mwingine akaja, shehe akaja akawa anaswalisha vizuri? Mtu tunafuatiliana mpaka maisha ya nyumbani, mtu ananifuata mimi nyumbani. Swala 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 asubuhi.
Abubakari, sasa nimeanza kuamini naoambiwa mtaani kwamba wewe hufungi. Wewe haufungi na hujawahi kufunga toka mwezi.
Oh, oh. Mm. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi.